Azizi Ki ameongeza mkataba ambao ataendelea kuitumikia klabu ya Yanga mpaka tarehe 30 2026. Kwa hivyo Stephane Aziz Ki ataendelea kuwepo sana na mshahara wake umeongezeka hadi kuwa dola 13,000 kwa mwezi, ni sawa na milioni 35 kwa kila mwezi. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wanalipwa pesa nyingi sana hapa Afrika. Vuta ni kuvute ya Aziz Ki leo imefika hatima na mwisho wake. Ni baada tu ya kupata tamko rasmi kutoka kwa Aziz Ki mwenyewe, lakini pia ukweli uliokuwa umejificha nyuma ya hiki ambacho kinaendelea ni mkubwa sana. Lakini kama Seven Cloud Media tuliwahi kuwasanua kuwa Engineer Hersi ni mtu mmoja mkubwa, wanasema Engineer Hersi Said ni mtu na nusu, kwa sababu Aziz Ki alisha saini mkataba na Yanga muda mrefu sana, ila kilichokuwa kikiendelea tu ni kwamba ilikuwa ikitengenezwa akili ya kibiashara na kwa ajili ya kutengeneza mauzo ya klabu na tension kubwa kwa ajili ya mashabiki na wachezaji kuwa na morali, lakini pia attention iliyokuwa ikitengenezwa ni kwamba ni kutengeneza pressure kwa wapinzani, kutengeneza mazingira ya kibiashara, kuwapaisha na kuwapa hadhi ya juu wachezaji ambao wanaonekana kuwa ni nyota. Na kilichokuwa kikiongelewa na kikizungumzwa ilikuwa ni Boshens, kilikuwa ni kick, na ukweli ni kwamba Aziz Ki alikwisha kupata mkataba muda sana, baada ya uvumi kuwa mkubwa sana ya kuwa eti Aziz Ki anaondoka, na watu wengi waliamini kuwa anaenda Simba ili kulipiza pengo la Clatous Chota Chama, lakini ukweli ni kwamba Aziz Ki yupo sana Yanga na anakwenda kuwa mchezaji tishio zaidi Afrika. Tena kongole kwa Hersi, kongole sana kwa injinia mtu na nusu na jopo lake lote ambao mmesaidia kufanya kila kinachoendelea kuja kutengeneza tension, kutengeneza umaarufu na ukubwa wa wachezaji waliopo katika klabu ya Yanga. Na nikwambie tu kwamba rasmi Aziz Ki ameongeza mkataba. Seven Crown Media tunasisitiza kuwa Aziz Ki ameongeza mkataba. Ameongeza mkataba ambao ataendelea kuitumikia klabu ya Yanga mpaka tarehe 30 2026. Kwa hivyo Stephane Aziz Ki ataendelea kuwepo sana na mshahara wake umeongezeka hadi kuwa dola 13,000 kwa mwezi, ni sawa na milioni 35 kwa kila mwezi. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wanalipwa pesa nyingi sana hapa Afrika na ni mchezaji mzuri ambaye anastahili kupata kila ambacho kinaendelea kutokea kwake kulingana na ubora wake, umahiri wake, uhimilivu wake na kujitoa katika timu. Lakini pia ni miongoni mwa wafungaji bora sana wa ligi kuu ya NBC wa msimu wa mwaka 2023-2024. Aziz Ki ambaye ni raia wa Burkina Faso alikuwa ni mchezaji wa timu zingine huko nyuma ambako aliendelea kuonyesha ubora wake, na alivyokuja kuingia katika klabu ya Yanga aliendelea kuonyesha ubora wake ambao haujawahi kupungua kadri siku zinavyoenda. Na hili tamko rasmi la kwamba Azizi hang'oki wala haendi kokote, Azizi still bado yupo Yanga, na kama kutakuwa na jipya, kutakuwa na update nyingine, endelea kubaki hapa hapa Seven Cloud Media, na ili uendelee kuwa mtu wa kwanza. Sasa cha kwanza bonyeza hayo maandishi chini hapo yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele.